Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Shukuru Mbiriza Dach.
Twende taratibu. Shukuru
Mubiriza Dach.
Mhubiri Dutch.
Mubiriza.
Mhubiriza.
Ndio.
Hiyo hiyo, twende.
Natokea Kongo.
Karibu.
Kufika angu hapa ni awamu ya pili.
Ndio.
Kuhusu jengo hili ndo limesababisha nimefika hapa.
Ndio.
Kwa sababu kumepita miaka 2 nilikuwa nafuatilia baba kwenye mtandao, wakati ambapo nilikuwa napitia pagumu sana, maana nilitapeliwa na watumishi feki. Nilikuwa na duka la biashara na likaisha kabisa, na wakati liliisha tukajaribu kuleta wazo na mke wangu kusema tutafute namna twende Arusha kusudi tumuone mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Na mke wangu akaleta wazo kusema tukopeshe nauli kusudi nije. Nikamwambia kama kweli huyu ni mtumishi wa Mungu, itaombaje nikopeshe nauli kusudi tuje Arusha? Si tumombe Mungu na tuendelee kumfuatilia kusudi Mungu afungue kwanza mlango wa kazi, baadaye nitaenda Arusha.
Ndio. Ndio.
Na kwa kweli Mungu amenifungulia mlango wa kazi.
Amen.
Sasa nimekuwa na kazi nzuri, nasema jina la Bwana libarikiwe. Ushuhuda wangu wa pili ni kuhusu mke wangu. Mke wangu alikuwa na uvimbe tumboni. Sasa tumefanya miaka 8 ya ndoa na tunazaa watoto 4. Kila kuzaa kwake ile uvimbe ilikuwa ikibaki tumboni. Na wakati alipozaa mtoto wa kwanza, madaktari walifikiri ya kwamba kuna mapacha ndani, yani kuna mtoto mwingine, lakini ilikuwa ni uvimbe ambao ilimtatiza kabisa miaka ya kutosha.
Ndio. Oh.
Sababu tangu alipokuwa angali fie kwabo alikuwa na hiyo uvimbe.
Uvimbe. Ndio.
Lakini wakati wa mkutano Singida tulichukua mafungo ya siku 3.
Ndio.
Yaani mkutano ulipoanza nasi tukachukua kipindi ya kuomba na kufunga. Na siku ya 3 wakati baba alikuwa anaombea wagonjwa, alisema kila mtu aguse mahali ambapo anasikia kunaumwa. Mke wangu nikaona nabana tumbo, na mimi kwa imani nikabana tumbo langu kwa niaba yake.
Ndio.
Na alafu kukucha ya hiyo siku akaamuka akajivinya tumbo, akasikia tumbo imekuwa salama, huo uvimbe umepotea kabisa.
Wow.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Amen.
Uvimbe ukaisha.
Kaisha kabisa, ukapotea.
Wakati nyie mmefunga, wakati sisi tuna mkutano Singida.
Ndio.
Ni ule mkutano au ni semina juzi?
Ni hiyo semina ya siku 3, ndio.
Hii semina ya kufungua kanisa. Nyie mkaamua kufunga ili kutuombea.
Ndio.
Na sana napoombea watu kama una shida ya uvimbe shika, na uliposhika kesho yake mama uvimbe umeisha.
Mambo uvimbe ukapotea kabisa.
Baba, ibariki familia hii. Wainue zaidi ya kiwango. Tazama, ni watu wachache ambao wanaweza wakachukua maombi kuombea watumishi wako wakiwa katika huduma, na hali sio dini lao, sio dhehebu yao. Wengi wametengwa na madhehebu, wametengwa na imani ya dini, wametengwa na utaifa. Lakini Bwana, watu wako hawa wamekutazama wewe. Wabariki na uzao wao, wapanue zaidi ya mara 10 zaidi, maana ni watumishi wako. Kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi. Asante sana. Kuja.